Mzee Robert Mugabe, kiongozi aliyepania kuwakomesha wazungu, wakakoma watu wake. Ukisikia watu wanasema tuko nyuma yako, be careful, maana ukigeuka unaweza usiwakute kabisa. Hii nimeiona live kwa Mzee Robert Mugabe pale alipojitoa muhanga kuwakwida mabeberu kwa maslahi ya Afrika, wakaumia wananchi wake kwa vikwazo vya uchumi na diplomasia. Viongozi wa Afrika wakamtelekeza. Leo hii amekufa, viongozi wanashindana kumsifia Mugabe kwa mbwembwe na mikogo kwa sababu marehemu hatukanwi. Hayo ndiyo maajabu makuu ya viongozi wa Afrika. Tatizo la Afrika, ukiwa kiongozi mzuri ni sawa na kuchagua kifo tu. Wasipokuua basi watakukwamisha kama walivyomkwamisha Nyerere na ujamaa wake, Mandela na msahama wake, Kaunda na suti zake, na Mugabe na misimamo yake. Tatizo la msimamo husika kuumiza masikini na mlengo akibaki kutafuna miguu ya kuku. Mugabe na mke wake Grace na watoto wao Bona, Chatunga na Robert Jayara. Washikaji zake wamekula bata mpaka wazungu wakawazuia kwenda shopping, ati unafuja mali za taifa bwana we. Hivi mnamjua Grace au mnamsikia? Alitengeneza keki yenye thamani ya bilioni 1.5 za Kitanzania kwa ajili ya birthday ya mume wake. Na wakati mwenzangu girlfriend wako akikuomba bukuteni ya keki, unasusa wiki nzima, na wakati mwanaume hasusi bwana we. Huyu Mugabe tunayemzungumzia leo ni mtoto wa fundi seremala aliyeitikisa dunia ikatikisika nchi yake. Umaarufu wake uligeuka ajenda za vyombo vya habari duniani na kitanzi kwa watu wake. Tabia yake ya kuwachana wazungu live bila chenga ilimgharimu kifungo cha miaka 12 jela. Ni baada ya kugoma kufuta kauli zake za kichochezi, kwa sababu maneno akishatoka hayarudishiki mdomoni. Alisota jela kuanzia mwaka 1963 mpaka mwaka 1975. Halafu Mugabe akikuchana lazima usahau njia. Alimchana Rais Donald Trump wa Marekani kwamba ni mjukuu wa Hitler anayetaka kuleta vita vya tatu vya dunia. Halikadhalika pia alimchana Barack Obama, naye akaambiwa kama anataka ushoga basi akubali kuolewa na Mugabe. Kwa majibu ya shombo mshikaji alijaliwa na kwambia. Mugabe akiwa jela, mtoto wake Hamodi Zenyika alifariki dunia kwa ugonjwa wa malaria, hakuruhusiwa kwenda kumzika. Alafu ndo alikuwa mtoto wa pekee kwa mke wake Francisca Hamodi Zenyika, yani nchi yenye mateso. Alizaliwa mwaka 1963 na kufa mwaka 1966. Huyo mama hakuzaa tena mpaka alivyokufa mwaka 1992. Nasikia akiwa mahututi kitandani, Mugabe alianzisha mahusiano na Grace, mke wa rubani Stanley Goreraza, mpaka Grace akazaa na Mugabe watoto wawili bila rubani kujua bwana we. Huyu Mugabe alikuwa mwamba kwelikweli. Mama akaomba talaka na mwaka 1996 akafunga ndoa na Mugabe, wakapata mtoto wa tatu, Mugabe akiwa na umri wa miaka 73 na Grace akiwa na umri wa miaka 32. Mugabe akamuita mtoto wake wa uzeeni Chatunga Mugabe. Rubani naye hakuachwa hivi hivi, alipandishwa cheo na kuhamishiwa China na India. Hizo ndo raha na karaha za wakubwa, omba zisikukute. Anyway, hiyo sio hoja ya msingi kivile, kwa sababu mafiga mawili hayaivishi ugali. Hoja ni kwamba Mugabe alijaliwa akili bwana we, hekima na majibu ya kuudhi sana. Shuleni alikuwa mpole wa mwili, lakini mwingi wa akili mpaka mapadre kumsomesha chuo kikuu. Alisoma pale Fort Hare University, akaajiriwa kufundisha kwa mshahara wa paundi 2 kwa mwezi. Familia ya baba yake ikapata pa kuponea. Kwao walizaliwa 6, kaka zake wawili walikufa, akabaki yeye, wadogo zake watatu kwa mama na wengine watatu kwa baba. Baba yake aliwahi kwenda mjini kutafuta pesa, akarudi na watoto wengine watatu, kwa sababu kitanda hakizai haramu bwana we. Baba akafa, Mugabe akaibeba familia kwa mshahara wa ualimu. Hii ndo Afrika. Ukoo mzima kuhamia kwako kwa mshahara wa ualimu ni suala la kawaida sana, kwa sababu ukarimu ndiyo jadi yetu. Mwaka 1958 Mugabe alikwenda zake nchini Ghana kufundisha. Huko alikutana na Sarah Francisca, yakazaliwa mapenzi ya urafiki, uchumba mpaka ndoa.
Wakati huo wote ni walimu. Siku hizi mwalimu anaoa mwanafunzi wake kwa sababu adabu hakuna kabisa. Sara naye alikuwa mwanaharakati kama mume wake, maana Mungu hukupa wa kufanana naye. Ukiwa janja janja, Mungu anakupa janja janja mwenzako. Ukiwa mwizi atakupa mwizi ili uzae wezi wa kutosha. Hata Sara aliwahi kutupwa jela kwa kosa la kuongoza maandamano ya wanawake kupinga utawala wa kikoloni bwana we. Kwa neema ya Mungu, wafungwa Mugabe na Sara wakaingia ikulu kama rais wa pili wa Zimbabwe na First Lady. Wahenga wakasema hakika baada ya dhiki faraja. Rais wa kwanza wa Zimbabwe alikuwa Canaan Banana, mtumishi wa Mungu wa kanisa la Methodisti aliyetupwa jela kwa kosa la ulawiti. Ilikuwa ni mwaka 1997. Mtumishi wa Mungu alizingua. Tangu Mugabe anaingia kwenye siasa mpaka anauacha mwili, amewasumbua sana wazungu. Bifu lilipamba moto kuanzia mwaka 2000 alipotaifisha mashamba yao. Ishu yenyewe ilikuwa hivi: serikali ya mkoloni ilipochoshwa na vurugu za akina Mugabe kutoka misituni, Malikia aliitisha kikao Lancaster kujadili namna watakavyoongoza nchi bila vurugu. Moja ya makubaliano ilikuwa ugawanyaji wa ardhi kati ya wazawa na wazungu kwa makubaliano yaliyoitwa Lancaster House Agreement. Walitoa grace period ya miaka 20 ili USA na UK, kwa maana ya United States of America na United Kingdom, kuwalipa fidia wakulima wa kizungu, lakini Mugabe akagoma. Alijua ni zengwe, alitaka wazungu waondoke fasta fasta. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akamshauri akubali tu, maana mambo mazuri hayataki papara. Jamaa akakubali, akasaini makubaliano. Wakarudi Zimbabwe, ukapigwa uchaguzi wa vyama vingi. Mugabe akachukua nchi kama waziri mkuu na Banana kama rais asiye na meno. Sasa kila akikumbushia yale makubaliano ya Lancaster, wazungu wanapiga chenga. Ndipo akataifisha mashamba kwa nguvu. Bifu likaanzia pale, akazuiliwa kusafiri kwenda kwao. Media zote za nje, BBC, CNN, Fox News, full kumshambulia, zikamuita majina yote machafu ili wamuue. Uchumi wa Zimbabwe ukaanguka kifo cha mende. Watalii wakaacha kuja Zimbabwe, wakawekeza kwenye madini wakasepa, pesa yao ikadorora mpaka basi. Wakachapisha noti ya trilioni 100 na trilioni 25,000, lakini wapi? Sasa badala ya nchi za Afrika kuungana na shujaa wa Afrika kwa kuvikataa vikwazo na kufanya naye biashara, zikamchunia bwana we. Viongozi wengine wakaungana na mabeberu kumlaani Mugabe. Raila Odinga wa Kenya akiwa PM akapanga kumvamia, watu wake wakasema bora ukoloni kuliko Mugabe, kwamba enzi za Smith Zimbabwe iliexport chakula, lakini leo ni ombaomba. Ukiona mtu mweusi kama mkaa anamtetea mtu mweupe, ujue mwisho umekaribia. Hata kule Zanzibar tayari wameanza kumsafisha Mwarabu kwamba hakufanya biashara ya utumwa, isipokuwa yeye alikomesha biashara hiyo. Hizi fikra za niguse ninune ni hatari kwa Africa Unite. Mugabe alipohojiwa kuhusu afya yake alijibu namna hii, na nukuu, nimekufa mara nyingi, hapo ndipo nimemshinda Yesu Kristo. Yesu alikufa mara moja na akafufuka mara moja. Kuhusu imani yake Mugabe alisema yeye si Mkristo kivile. Hakuwa mnafiki kama wewe hapo unayesengenya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na kuwahi kanisani Jumapili fulu kupretende, utazani msaidizi wa Yesu. Kuhusu Mandela, Mugabe alisema kumwita Mandela mkombozi wa Afrika ni kupotosha historia. Mandela alipigania ukombozi wa nchi yake tu, lakini Nyerere alipigania ukombozi wa nchi nyingi za Afrika na bara zima la Afrika. Prince Katenga wa pili anasema Mugabe alikuwa na mahusiano mazuri na asili ya Kiafrika, ndio maana wazungu walishindwa kumuua kama walivyomuua Thomas Sankara, Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah, Muammar Gaddafi na wengine wengi.
Hapo hata mie nakubali, maana kuwapinga IMF na WB ni kugoma kulipa madeni ya nje. Lazima Mungu wake yuko hai. Waliishia kumnyang'anya degree na tunzo zote walizomuhonga wakidhani ataingia kingi, lakini mwanaume alikomaa kwelikweli. Robert Mugabe. Mugabe ameondoka, lakini matatizo ya Zimbabwe ni yale yale na wajinga hayaoni. Afrika yote ni moja na matatizo ni yale yale. Siku zote huwa nasema tatizo kubwa la Afrika ni utumwa wa fikra. Hatujielewi. Tulinyang'anywa akili tukaachiwa miili. Tumevurugwa. Ukitaka kuamini ninachokwambia, fuatilia chatting za jamaa zako. Kama ni kijana utamkuta yuko bize akiposti ujinga na kufurahia like, na kama ni mzee ni fulu kulaumu kwamba vijana wa siku hizi hawajui kitu chochote. Muulize yeye na uzee wake, anayejua vitu vingi, ameifanyia nini nchi hii zaidi ya kuzungumza Kiingereza kigumu, hata kama hakimsaidii, maana anajua elimu ni Kiingereza. Mambo ya kipuuzi kweli kweli. Ukimpa makala fikirishi, yeye atasoma kutafuta kosa ili akutukane badala ya kusoma ili aelewe. Tupandikize fikra za kujitambua, tuanze na watoto wadogo, maana hao ndio taifa la kesho. China leo inatetemesha dunia kwa sababu Mao Zedong alivyoshika Uchina alianza na watoto na kusema kwamba hawa ni mali ya taifa, na watoto walifundishwa kuwatemea mate wazazi wao, mabepari na adui wa ujamaa. Fikra za kikomunisti zikamea kwenye akili za watoto. Adolf Hitler alivyokama nchi, alichoma vitabu vyote vya shule na kuanza kupandikiza sera za kinazi kwenye akili za watoto. Tuwajenge vijana wetu, hawajui mengi kwa sababu hawasomi. Ndio maana akisimama kujenga hoja utadhani kuna mtu kafungia akili zake stoni. Siku za kufa kwake Mugabe zilipokaribia, chama chake kilipasuka, upande mmoja ukimuunga mkono mke wake Grace, upande mwingine Emmerson Mnangagwa. Huyu Mnangagwa ni mshikaji wake wa muda mrefu toka msituni, wamehaso pamoja, lakini Grace ndo usingizi wa mzee. Mugabe akamtimua makamu wake Mnangagwa kwamba alitaka kumpindua kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi likaongoza waandamanaji. Mugabe akashauriwa kujiuzulu, lakini mwamba akakaza kamba kama kawaida yake. Bunge likatishia kumng'oa, akaona bora nikubali yaishe kwa shingo upande, akajiuzulu rais Novemba 21 mwaka 2017. Mnangagwa akachukua nchi. Wazimbabwe wanasubiri neema ishuke kutoka kwenye kifua cha Mnangagwa. Mugabe amefariki Septemba 6 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 95 mjini Singapore. Kama ilivyo kawaida ya viongozi wengi wa Afrika kufia nje, jeneza lake nasikia limewekewa mpaka air condition kwa sababu kilichoumbwa na Mungu hakifi. Prince Katega anasema Mugabe hajafa, Mugabe ameacha mwili tu, anaendelea na kazi kama mzimu hai. Afrika tutaendelea kuhenya mpaka pale tutakapotimiza lile agano la Kwame Nkrumah la we must unite now or perish. Pumzika kwa amani comrade Robert Gabriel Matibiri Mugabe. Huyo ndiye Robert Gabriel Mugabe, rais wa Zimbabwe aliyefanya makubwa na aliyekuwa na misimamo mikali mno. Ni miongoni mwa marais wachache waliokuwa na asili ya marais wa Afrika. Hawa ndo wale waliokuwa wanaitwa marais wa Afrika, wa Afrika kweli kweli, akiwemo Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Nelson Mandela na wengine wengi ambao walikuwa na asili ya Uafrika. Kadri siku zinavyozidi kusogea, viongozi wa namna hii wanazidi kutoweka. Wanakuja viongozi ambao hawana uchungu na Afrika yao. Swali ni je, ni wapi tunaelekea Afrika? Afrika tunapaswa kujitathmini, ni wapi tunaelekea? Makala haya yameandikwa na Sifael Paul na kusimuliwa kwako nami Ibrahim Rajab. Ibra JR ni Ite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.